Utatusomea katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza anzia kwa mstari wa 6 mpaka pale nitakapokuambia uache. Amen. Sura ya kwanza mstari wa 6.
Tunasoma Ayubu 1:6 hadi pale atakaponiambia.
Amen.
Nasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen.
Ilikuwa siku moja
Ilikuwa siku moja
ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiuzuru kujiuzurisha mbele za Bwana.
hao wana wa Mungu wakaenda kujiuzuru mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani, Shetani, unatoka wapi?
umetoka wapi?
Sikia jibu ya Shetani, akasema nini?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka
Akasema hivi, nilikuwa minazunguruka zunguruka.
dunia
Mkiswahili ya kwetu anasema nilikuwa niko na tanga tanga, niko naendaenda na sijue niko naenda wapi. Endelea baba.
na katika kutembea huku na huku.
Huku kumihangaiko yangu kwenye nilikuwa nazunguruka zunguruka.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Umemwona Ayubu mtumishi wangu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hakuna mwenye alikuwa saa Ayubu duniani.
mtu mkamilifu na mwelekevu,
Mkamilifu sana, ndio.
mwenye kumcha Mungu
Alikuwa na mcha Mungu sana.
na kuepukana na uovu.
Alikuwa hapendi dhambi wala alikuwa hafanye dhambi.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Shetani akasema hivi, aha, aha, eske huyu Ayubu mwenyewe uko anajitapia weye Mungu, unafikiri ni kwa bure yeye anakupenda wala anaepuka dhambi?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Wewe unamchungaka kila wakati, protection yako iko juu ya Ayubu kila saa. Twende baba.
pamoja na nyumba yake
Na nyumba yake yote ndio, na mali yake yote wewe unaichunga.
na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia,
Umembariki usiku na mchana,
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
unabariki na mali yake.
Lakini nyosha mkono wako sasa,
Wewe tu usimbariki tu,
uyaguse hayo yote
piga mali yake.
alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Huyu mwenyewe uko anajitapia, ukamnyang'anya mali yake atakuchamba. Ndio Kiswahili ya kweli ile.
Yeah. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako,
Ndio. Basi Shetani, ninakupatia yote aliyo nayo Ayubu,
lakini usinyoshe mkono wako juu yake.
lakini usimguse, usiguse. Mungu alikuwa na protection juu ya Ayubu. Mungu alikuwa na protege Ayubu. Sasa Shetani alikuwa anatafuta njia ili amuingilie Ayubu, lakini alikuwa anakutana kuna kibambazi pale ambacho kilikuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikafika siku ambayo wana wa Mungu walikuwa wanajijongeza mbele ya Mungu, walikuwa wanajikaribia mbele ya Mungu. Shetani naye akasema, acha nitumie sasa hii opportunity na mie. Saa zingine mimi naweza ongea na Mungu hapa. Shetani kitu kimoja tu alikuwa anatafuta, alikuwa anatafuta Ayubu. Sababu gani alikuwa anatafuta Ayubu? Ni sababu Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa anaogopa dhambi. Ayubu alikuwa anajitenga mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hapendake na mtu kama na huyu ambaye kila saa ni mtakatifu mbele ya Mungu, ambaye ni mkamilifu mbele ya Mungu. Shetani anakuwa anasikia wivu na watu kama hao, anawatafuta usiku na mchana ili awaangamize. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shetani naye bila haya bila boga akaenda akajikwense mkiswahili ya kwetu, akajikwense wale watu wa Mungu wenyewe walikuwa wanamtumikia Mungu, wenyewe walikuwa wanamuomba Mungu. Kumbe Mungu alimuona shetani, na Mungu alikuwa anajua nia ya shetani, na alikuwa anataka approve shetani, aoneshe shetani kama Akili ya shetani. Hakumuuliza kubure, alikuwa anajua kenye kiko ndani ya shetani. Akamuuliza, wewe shetani unatoka wapi? Wapi njoo kwenye unatoka? Shetani akasema, Bwana, mie nilikuwa tu mihangaiko yangu, nilikuwa mimi nazunguruka zunguruka. Nikiwaza tunajua kwetu Afrika ndio tunajua mtu mwenyewe anazunguruka kazungurukaka. Huko mwenyewe anazungurukaka bila plani. Aende huku arudie, hajue kwenye iko naenda, iko naenda enda tu. Njoo shetani naye ule. Shetani naye tu alikuwa aende arudie, aende kugoshi, kutwate, kushoto, wapi na kuume. Haleluya. Alafu shetani akamwambia Mungu, nilikuwa mumihangaiko yangu niko tunazunguruka zunguruka. Mungu akauliza shetani, kule kwenye ulikuwa unazungurukia haukuona mtumishi wangu?
Come on.
Huyu mtumishi wangu mie Mungu mimi najivunia naye. Hakuna mtu kama Ayubu duniani, sijawahi muona. Ni mkamilifu. Tena anaogopa dhambi. Tatu, anatoa sadaka. Na nne, ananisifu usiku na mchana. Shetani akasema, Mungu wacha, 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 wacha. Wacha vile vyako vile. Unaanza mimi sijue. Kila siku, kila wakati mimi nakuwaka macho yangu yanakuwa naangalia Ayubu hivi. Nilishaka mtafuta nikamkosa. Una kwanza Mungu unamzingira, unampatia protection kila sana, kila dakika unakuwa unamlinda. Na ya pili unampatia mali. Mtu mwenyewe unapatia mali, unampatia. Alafu huyu Ayubu alikuwa na kila kitu, hakukuwa anapungukiwa na kitu, alikuwa na utajiri yote, alikuwa na mbuzi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na watoto, alikuwa na mke mzuri. Lakini hakumsahau Mungu wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuacha Mungu wake hata siku moja. Bega kwa bega na Mungu wake na mali zote ambazo alizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anakuangalia na niangalia anasema, mbona we hauna hata kitu? Mbona ungali refugee? Ungali mnyumba ya kupanga? Ungali unatembelea gari ya 3,000. Wengine wiko wanatembelea 1 million, 3 million. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unavimba, unatia kichwa yulu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Ayubu hakuacha Mungu hata siku moja. Alikuwa na Mungu, akienda choo ako na Mungu, akikula chakula ako na Mungu. Ukisoma maandiko mzuri ya Ayubu, ndio mtu wa kwanza mwenye alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kila siku alikuwa anatolea Mungu sadaka. Unasikia kaka alisema hapo, mimi sito wake 1 ya 10. Mungu atusamehe.
Amen.
Sababu anatupatia kwanza nguvu ya kutumika. Lakini na tena tunakuwa mwizi mbele yake. Tunamuiba. Wewe ujiulize. Ile siku niliwaambia hapa, mwanadamu. Imagine wewe mwenyewe utaiba Mungu. Wewe tu waza, tufikiria tu wewe mwanadamu tu uibe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu shetani akaambia Mungu, sasa Mungu uko unashitapia huyu bwana, unashitapia yeye. Nani mwanadamu mwenyewe hawezi kusifu ukampatie vyote? Wa wapi mwenyewe hawezi kusifu? Acha nikuulize na wewe. Na wewe kwenye Mungu alikupatia, je, unasimama imara kimungu? Haleluya. Turudie Afrika. Amen.
Amen.
Kila mtu anajua maisha yake ya Afrika. Kila mtu anajua. Sitaanza kuambia oh, mimi nikaanza kuelezea mtu utasema hey, kumbe ulikuwa hivi na leo unavala white. Kaka ukaanza sema hapo hey, sengine ulikuwa unavala linyoteri la kupasuka. Lakini leo unavala vest unashimama unapendeza, kila mtu anasema ndio kiana huyu. Lakini na hiyo gari yako, na hiyo nyumba yako, na huko kwako kwenye ulijenga Afrika, je, unasimama imara kimungu?
Come on, come on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kukakuwa mabishano Mungu na shetani. Mungu akasema okay, unasema vile, unasema juu ya mali. Mie Mungu mimi najua huyo Ayubu hata hana mali hata niachilia.
Amen.
Shetani akasema Shetani hakulomba vitu vya mingi. Alilombaka tu Mungu piga mali yake tu. Wewe tu munyang'anye, tutaona siku tutamnyang'anya mali. Utaangalia kisa atakuchamba. Takwambia Mungu hauna adabu, Mungu hauna heshima, jua nini unaninyang'anya? Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye nilifikaka kukilio, nikasikia mtu yuko analia. Mungu, Mungu uko mshenzi. Acha na mubeba tu. Ungeni beba mie. Nikasema Mungu, nilikuwa ningali mtoto. Amesikia vilio vya vile. Mtu yuko anatukana Mungu tu alikufisha mtoto umoya. Ama juma mama yake alikufa, juma baba yake alikufa. Mniache, msiniambie. Mie tu, huyu Mungu hapana. Huyu Mungu jua nini mie tu? Kama hivyo tu wewe ulipenda mimi njoo niende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ayubu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaambia shetani, beba mali yake. Utaangalia tu huyo Ayubu atasimama imara mbele yangu. Haleluya. Shetani akashipiga kifua, akasema, oh, njo kenye nilikuwa mimi natafuta hiki. Nilikuwa kanatania huyu Bwana siku zangu zote. Leo Mungu ananipatia mkono, acha nimuoneshe. Gisi shetani ni mshenzi. Wakati alikuwa anapiga Ayubu, shetani haoneshi Ayubu kama yeye ndiye anampiga. Mimi nataka msikie kitu kimoja, mkasoma Biblia mzuri. Shetani hakuoneshaka Ayubu kama yeye ndiye anapiga Ayubu. Akaonesha Ayubu kama mwenyewe anampiga ni nani? Ni Mungu. Juu ya nini? Juu Ayubu akufuru Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Shetani akabeba, akaanzia kumali ng'ombe, akapeleka mbuzi, akapeleka punda. Hakuchokea pale. Shetani akapeleka mpaka na watoto. Akabeba mpaka na watoto wote. Akafyeka wote, akamwacha hata umoja. Akamwachia tu mtu mmoja tu, mwanamke. Haleluya. Na tukasoma historia ya mwanamke. Tukasoma historia ya mwanamke kuanzia mkitabu cha Mwanzo kule, wakati Mungu aliumba ulimwengu. Mungu akaumba mume na mke. Mwenye alileta dhambi duniani ni mwanamke. Sasa shetani akajua anapitiaka mwanani? Anapitiaka mwanamke. Hakumwachiaka mtoto jana cha mtoto anaweza mwambia, baba kaza roho, niko pamoja na wewe bega kwa bega. Lakini akamwachia mwanamke, sababu anajua mwanamke ni kiumbe kidhaifu. Mwanamke anakuwa na huruma sana. Ule bibi yake hakumwambia kufuru Mungu kwa juu anapenda. Alionaga jinsi bwana yake anateseka, akaingia na roho ya huruma, akasema basi kama tu nijua kumkufuru Mungu njoo uko unateseka hivi, ushateseka ya kutosha. Wewe mkufuru tu ukufe, ishie pale. Haleluya.
Amen.
Shetani hakuachia pale, hakukomea pale. Alipompiga na mali, akaona Ayubu anasimama imara. Akaona Ayubu atingizike. Ayubu akaambia watumishi ambao walikuwa wanamletea habari, Bwana alinipa na Bwana ametwaa. Jina lake libarikiwe. Shetani akasema, che, mwanaume wa yeye huyu. Nilikuwa mimi nawaza nikabeba kila mpaka na watoto. Lakini angali tunanena kusema jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Bwana apewe sifa. Ulibeba watoto wetu nilipatiaka. Hii mali nilikutanaka hapa. Nilitoka kama mtu kwa mamangu niko uchi na nitarudi uchi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu shetani tena akarudia mbele ya Mungu. Ukasoma Biblia, akarudia tena kwa Mungu. Aliporudia kwa Mungu, ukasoma historia, Mungu anamwambia shetani, basi gusa na mwili yake.
Maliza tia kupele.
Shetani akasema, oh, mwili papa ushagonja kupele.
Acha bupele, acha bupele yetu tulikuwa tunagonja na tungali watu. Acha ya kujikuna hivi, hapana. Hapana, acha hiyo bupele, ile haiko bupele. Acha hii aseme wewe unajikuna, unajikuna, kisha wiki unakuwa na bongo. Wewe waza, tukamate tu roho ya Ayubu tu. Mungu akupatie ile roho ama wewe ukuwe Ayubu. Mamako akufe uko na mwana, haukukosea, haukufanya dhambi. Ayubu hakufanyaka dhambi. Ayubu hakukoseaka, hakukuwaka na makosa yoyote. Lakini kaka, wewe ulikana ukajiuliza, sasa Mungu mie Bolingo iko na gari, nani iko hivi? Lakini mie nikapata tu kapesa, unaanza complain kwanza mbele ya Mungu. Nikapata tu kapesa kadogo, unasikia oh, shangazi alikufa, mjomba alilazwa, siwe mtoto wa mjukuu alikatwa mguu. Unasema Mungu wangu, sasa mie njoo ma probleme kila siku. Kaka akaamua akasema, bandugu, juu ya hii maprobleme, kumbi bandugu, kugundua siri, kugundua siri ni kitu cha maana sana. Wewe kama unaikala pale ungali unakufa umaskini, hauyagundua siri. Lakini kaka aligundua siri. Yes. Akajua kumbi Afrika, Afrika nilikuwa kama natoa cha 10, hata nilikuwa mimi napata 1000 francs, hata nilikuwa mimi napata $1, ngatoa ndani santime moja ya cha 10. Leo hii niko napata ma $600. Kwani ni tuko wa mwizi unaibia na Mungu. Imagine mwanadamu, mwanadamu, wewe mtu mwenyewe utaibia Mungu, hauna hata haya na boga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shetani akapiga Ayubu, akapiga Ayubu, akamnyang'anya mwili. Ungeonaka Ayubu ile siku, haungemsongeleaka hata kidogo. Ungekuwa ikafika wakati ambayo Ayubu akaanza jikuna, mikono ikashindwa kujikuna. Binosa alikamataka na mbao, na mbao ikaisha, alikuwa anajikuna mpaka mbao inaisha. Akasema iko sasa hikaya ama machuma. We waza tu mwili yako tu. Mimi nataka tu tuwaze kale kitu kamoya tu. Ujikune huko mtu mwenyewe alishawashiwa. Mpaka unawashiwa, naambia tu Mungu nibebe tu basi. Wewe mwenyewe siku moja niliwashiwa nilikunya kama kinini hiki nini, nilikuwa na malaria kule kwetu kule. Niliwashiwa usiku mzima mpaka asubuhi baba. Sikulala. Niko naenda niende nirudie. Oh Mungu, Mungu mie tu. Jua nini tu, nilijikuna, nilijikuna. Lakini Ayubu alijikuna mpaka alipojikuna akafika kumwisho, akafika kutapi, akakamata mpaka kikaya. Eski mtu anaweza jikuna na kikaya? Maana hauko tena kujikuna, lakini uko unajichubula, hapana kujikuna. Ayubu alifika mkiasi kujikuna, hajikune, akafika mkiasi ya kujichubula sasa na kikaya. Damu haikuwake tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika hiyo yote Ayubu hakukosea Mungu. Ayubu hakuacha mapenzi ya Mungu. Mushibe, Ayubu alikuwa pamoja na Mungu. Tusikilizane mzuri. Mushibe, Ayubu alikuwa pamoja na Mungu. Mumateso, Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu kuna watu humu na tulishakazimia zamani. Juu ya nini? Tukafata historia yetu Afrika, tukaanza ulizana moya kwa moya, mama Afrika ulikuwa nani? Utaniambia mie Afrika nilikuwa kama muombaji, nilikuwa kanaomba mpaka milima inatingizika, nilikuwa kanalala kumurako usiku na mchana, nilikuwa kanamulilia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Jua nini unafika Marekani unashindwa rudilia kisu ulikuwa Afrika.
Amen.
Ndio message ile. Mungu ananiambia nikuulize, Marekani na Afrika tofauti iko wapi? Kama Ayubu muraha alikuwa anatumikia Mungu na mushida akatumikia Mungu, wewe mwenyewe ulizaliwa maskini, nini njo inakushitula juu leo ushindwe tumikia Mungu?
Kutembeza gari.
Historia zetu Afrika tukaanza, mimi nilikuwa kama mhubiri mkubwa, nikihubiri hapa milima ikatingizika, nilikuwa kanaomba mpaka mapepo zinakimbia, nilikuwa kanaimba.
Amen, amen, tobola ngoma baba. Amen, amen, amen.
Si alisha shiba, iko tena na nguvu. Kile alikuwa anatafuta alishakipata. Tena unini tena? Kumbe ulikuwa kafasere mbele ya Mungu. Ulikuwa kaenga, ulikuwa mnafiki mbele ya Mungu, kila saa magoti. Kumbe ulikuwa kanaomba Mungu juu ya njala. Acha nikwambie ukweli, njala ndio ilikuwa unatuma unapiga magoti usiku na mchana. Leo unashiba, jua nini haupige magoti?
Amen, amen.
Njoo nini haende kumulima? Milima inakosa hapa. Mungu ananiambia nikuulize. Oh, hapa kule Afrika.
Inayala kabisa. Amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Milima haikuwake hapa.
Inayala. Na milango inayala.
Kumbi Afrika tulikuwa tuna pretend. Tulikuwa tunajifanyisha. Juu kama Ayubu alitumikia Mungu mshida, alitumikia Mungu muraha. Ayubu hakuonja kama maskini, lakini wewe ulionja umaskini na unakuwa unaonja karaha. Hauyaonja raha, unaonja karaha. Unafikiri unamaliza, unafikiri ndio mwisho. Kumbe ungali refugee. Hauyakuwa hata citizen. Hata ukuwe citizen pale tu wataandika tu uko refugee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Sasa Mungu anaangalia Afrika, ulikuwa kama muombaji, ulikuwa unaomba ukweli, unaomba unaambia Mungu, Mungu mie, Mungu mie, umaskini unanitesa mie, Mungu hata nipate hata nikose, niko mali yako na kutumikia usiku na mchana. Oh, nakubanga elokote niko unaimba unaomba, Mungu anasema ndio. Kumbe shetani naye iko anazunguruka, shetani iko anakutembea tembea yako, shetani anaenda mbele ya Mungu, anaambia Mungu, naona huyu iko anakuomba juu iko njala. Pale sasa tunarudia sasa kwenye shetani na Mungu walikuwa wanafanya discussion. Na wewe ndio vile shetani alienda mbele ya Mungu kustaki mbele ya Mungu. Haleluya. Alafu cha kushangaza sana, kile kitawashangaza njoo hiki. Mimi nilifanya utafiti ambao nilifanya nikakia gundua kama batu wenye biko Marekani ba mingi ama wenye walikiaka Ulaya ba mingi. Mimi nataka msikie kitu mzuri na utaona ni kia ukweli. Batu wenye biko Ulaya ba mingi sana ni wale wenye walikuwa wanaivya sana kimungu, wenye walikuwa wanatumikia Mungu usiku na mchana, wenye walikuwa wanatingiza shetani, walikuwa wanaomba Mungu hata kule kabuchungua kule ndagara, hata alale njala. Alikuwa anaomba Mungu, anaambia Mungu, niko hapa, unapobariki wengine na mimi usinipitie. Shetani anatingizika, shetani anakosa amani, shetani anakosa raha, anasema huyu mtu ndamtafuta aye, ndamupata munjia gani? Shetani akasema, oh, kuko njia, njia iko. Nilitafutaka Ayubu nikamkosa, acha nijaribu na huyu naye nione. Shetani anaenda mbele ya Mungu, anaambia Mungu, naona ule umaskini ule, umaskini uko mnamfanyisha vile. Unaweza kuwa nakuomba kubure. Wewe ngoja ashibe tu utaona. Mpatie tu, usimpatie ya mingi a a.
Chakula tu ampatie food stamp tu basi, wewe utaona. Bwana atuhurumie. Mungu anasema hapana, ule ni mtu wangu ule ule mwenye ananiomba munjala, mshibe njoo ataniacha. Haiwezekana. Njoo tunajiuliza, wanadamu tunapendaka nini? Unaomba Mungu akupatie, Mungu anakupatia tena, unakimbia, unasahau Mungu. Sasa tujiulize, Mungu akunyang'anye, aturudishe Afrika shi tena tumtumikie ama tubakie hapa tumtumikie? Kimya, hakuna jibu. Jukisi ulikuwa kwa unaweza sema muro, mbona mimi namtumikia ndio sikatale. Unatumikia ka Mungu. Lakini peze chipeze. Tia mizani, jitie yako mizani. Ujiulize njoo ujumbe ya leo yenye nilikuwa mimi nakuletea. Ujiulize gisi nilikuwa kama natumikia Mungu wa Afrika na njoo vile niko namtumikia hapa. Ama hapa njoo nijikaza sasa kutumikia Mungu juu. Papa Angeta, unatumikaka hautumikaki. Lakini si unakulaka papa. Hapa njoo kwenye mtu anapaswa tumikia Mungu. Tushakuwa na kisingizio, oh, kampuni, kampuni. Njoo ishakuwa kisingizio. Basi unaona kampuni unatumika na dimanche. Tatu katano unatumika na dimanche, lakini unatumikaka kwanza 24 heures sur 24 heures. Kampuni tunatumikaka tu saa 8 unarudia kunyumba. Mimi nasema bongo. Ama ile ndio itakuwaka sababu utapeleka mbele ya Mungu. Aseme Mungu nilifika kama Marekani, kampuni, kampuni, kampuni ikakuwa kampuni. Ndio itakuwaka sababu mbele ya Mungu. Mungu atakwambia wewe ishia motoni. Kampuni hayuko mwenye alikuwa na mangombe na makuku na mambuzi na manini. Nilivimnyang'anyaka na akawakia tu ananitukuza. Tena nikamrudishia. Akawakia tu ananitukuza. Lakini shie Mungu anatujaribu tu kutufikisha Marekani. Hayatubariki hata. Kama tunatumikaka hawajua kama sasa kampuni ziko. Bwana Yesu asifiwe. Kuko wenyewe wanauaka saa siku mzima juu ya kazi ya Mungu. Amen. Msomaji tusomee. Tusomee. Nikieleza dakika 30 niambie papa. Zishafika. Mbona zinafika mbio mbio? Mnisaidie na dakika 10 zingine tumalize. Amen. Tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 20 tumalizie pale. Sura ya 8 mstari wa 6 umalizie kwa 20.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 8:6 hadi 20.
Ndio.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen.
Nawe uzishike amri za Bwana
Zishike amri za Bwana huyo Mungu,
Mungu wako, upate kwenda katika njia zake
upate tembea munjia za Bwana ama mapenzi yake, na umuche ama umuheshimu ama umutii,
na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako
kwa sababu Bwana Mungu wako
huyakuingiza katika nchi nzuri,
ule mwenye alikutoa Afrika akakuleta muinchi mzuri Marekani,
nchi yenye vijito vya maji
Hapa mai haiendake sasa vile kwetu Afrika, hapana.
na chemchemi
Hapa kukwake seo hailienda nini?
na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi
Ndio. Aha. Hapa kuna kuwaka kila aina ya ngano Hapa nani mwenyewe hakulaka mizabibu?
na mizabibu
Kwetu tulikuwa tuye mizabibu, lakini hapa tunaikulaka.
na mitini na mikomamanga,
Ndiyo baba. Mikomamanga tunaijua.
nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali,
Aha, endelea.
nchi utakayokula mikate humo
Utakula humo mwa hiyo nchi bila shida, utakuwa na food stamp, utakula bure,
pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake.
hautakosa kitu mwa hii Marekani. Afrika
Nchi ambayo mawe yake ni chuma,
Hapa majiwe ya basi ni bongo bandugu. Nikakwambia niletee jiwe hapa sitafuta na ikosa. Njoo Marekani yenyewe walikuwa hii unaona shi wanadamu hatukwake na ufahamu mzuri. Lakini hii maandiko iliandikiwa zamani. Kumbe walikuwa wanaandika juu yetu shie. Endelea baba.
na milima yake yafukuka shaba.
Si mnaona milima nyie peke?
Nawe utakula ushibe,
Utakula ushibe mu Marekani.
utamshukuru Bwana
Utashukuru Mungu kisha maliza kula na kushiba.
Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Huyu Mungu utamshukuru. Kwa hii Marekani alikutoa Afrika akakuleta Marekani, nchi ya mzuri.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Aha, sikia sasa. Rudia pale baba.
Jihadhari,
Fanya attention, angalisho.
yeah. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Unapokula na kushiba, ujihadhari wala ufanye angalisho, usimsahau Mungu kisha shiba.
kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nitakazokuamuru leo.
Endelea. Njoo hii leo sasa. Endelea baba.
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba
Aha. Ukishakula na kushiba, ukishajenga nyumba kule kwenye Afrika ama kwetu Afrika, ukishaikala ndani ya ile nyumba, ulishakula na kushiba na unajenga nyumba, unaikala sasa, unasema nilishamaliza.
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
Tuendelee.
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo
Ukishauza mbuzi na mang'ombe kule Afrika, ikishaongezeka na franga yako, ukishapata food stamp, ukishapata tax yako
yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
na ulishapata mali ikishaongezeka,
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
Ndio. Ndio. Amen. Njoo kule kwetu Afrika sasa kwenye tulitoka.
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu,
Ule mwenyewe alikukulisha Afrika, ulikuwa hauna kazi, ulikuwa hauna msaada, ulikuwa hauna mbele na nyuma, lakini huyo Mungu hakukuachilia Afrika, akakukulisha, akakupatia kila kitu, na kamwisho akakuleta Marekani, lakini wewe unamsahau. Endelea.
aliyekulisha jangwani kwa mana
Ule mwenyewe alikukulisha Afrika. Aha.
wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono
Usiseme hivi, mie tu kila siku minaenda kama kampuni, hizi nguvu zangu
ndio ulionipatia utajiri huo,
ndio zenye zinanipatia mali, minapataka cheke juu ya nguvu zangu, nilipata taksi juu ya nguvu zangu.
bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amena. Amena.